Watu wa Mungu, ni nafasi tena ambayo tumeipata kutoka kwa Bwana ili tuweze kushirikishana mambo machache yanayohusu wokovu. Kama ilivyo ada, wokovu ni kitu ambacho hakizaliwi kutokana na starehe, furaha, bali ni kitu kinachotokana na maumivu makali yasiyoweza kuneneka. Tunaona picha ya Bwana wetu Yesu Kristo wakati alipokuja kumwokoa mwanadamu, alipokuwa katika ule mchakato, ulikuwa ni mchakato wa maumivu makali sana. Tulipatikana kwa maumivu makali aliyoyapata pale msalabani. Hatimaye tukazaliwa na vitu ambavyo havikuweza kuharibika, visivyoharibika. Na hali kadhalika kwa picha ile ile ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunaona kwamba baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, wakati akiwa kama kiongozi wetu anayetafuta picha hii na anayetufundisha tupate kupata picha hii, hali anazopitia ni za machungu makubwa mno, ni za dharau kubwa mno, ni za udhalilishaji mkubwa mno. Lakini unakuta kwamba hawezi kufikia kile kitu kinachotakiwa ambao ni wokovu kamili asipopita katika hiyo njia, asipopitia hayo mambo magumu kiasi cha kuweza kumuua hata mtoto wake. Lakini utaweza kuona jinsi anavyostahimili, jinsi anavyovumilia na jinsi hata anavyotufundisha kwa uvumilivu, kama ambavyo imeandikwa kwenye Timotheo kwamba kemea, karipia, fundisha kwa uvumilivu mkubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho si kirahisi vile, si kitu ambacho nakifanya kwa urahisi, ni kitu ambacho mpaka kifikie kuzaa kinakuwa kimepita katika mchakato ambao ni wa maumivu makali sana. Na kwa sababu hiyo wokovu haupatikani kwa vitu ambavyo, kwa fedha wala kwa dhahabu, maana kama ni fedha zilikuwepo wakati akipitia mchakato huo. Na ndio maana unamkuta baba yetu siku zote anahubiri, anajitahidi kufundisha kwa kurudia na kurudia kwamba sio fedha zitakazofunua hii picha, sio fedha zitakazofanya kwamba tupate hiki kitu tunachokitarajia. Hapana, kwa sababu kile kitu hakitokani na fedha wala na dhahabu wala na vitu vyovyote vya dunia hii. Na kwa sababu hiyo ni katika maumivu makali, ni katika uchungu mkubwa, ni katika kustahimili mengi, kuvumilia mengi, kunenewa mengi yasiyostahili, yenye kuumiza, kama ambavyo siku zote anahubiri kwamba inauma sana, inauma sana, inauma sana. Ni kweli inauma, kwa sababu mwenye haki kuonekana hana haki na muovu kuonekana muovu. Lakini anataka kuifunua ile picha ya wokovu halisi ambayo ndio Mungu alitaka tuwe nayo sisi. Tukisha kuwa na ile, hatutastahimili, hakutakuwa na kustahimili tena, hakutakuwa na kuvumilia tena, hakutakuwa na kutarajia chochote tena, kwa sababu kile tulichokuwa tunakitarajia kimekwisha kuonekana, kimekwisha kudhihirika, kimekwisha kuwa wazi. Na kwa sababu hiyo, kwa kipindi ambacho tunachuchumilia, kabla hakijawa wazi, kabla hakijafunuka, inabidi kuwa na maumivu makali. Ni kitu ambacho tutakuwa tunakitafuta na kukichuchumilia kwa maumivu makali sana, kwa maumivu makali ambayo hayana hata vicheko. Ni sawasawa mfano mwanamke anapoenda kuzaa kwa uchungu, huwa hacheki, huwa hawezi kucheka kwa sababu ya yale maumivu makali anayokuwa nayo. Lakini ni kwamba akishapata mtoto huwa ni kicheko, huwa ni furaha. Nasi hali kadhalika tunapokuwa tunachuchumilia huu wokovu, hatuwezi kuchuchumilia katika hali ambazo ni za kawaida, kana kwamba ni kitu kinachopatikana na vitu viharibikavyo vyepesi vyepesi. Hapana, ni kitu kinachopatikana kwa maumivu makali, kama ambavyo tumekuwa tunafundishwa kwamba mtu anayekuwa anachuchumilia hiyo picha ni lazima atakuwa mpweke kwa siku nyingi sana, atakuwa ni mtu wa kujitenga, atakuwa ni mtu wa sikitiko, mtu ambaye yani hana uzuri wao wowote, kwa sababu ya kile kitu ambacho anakitarajia.
au anachokichuchumilia. Na kwa sababu hiyo hatuna budi kuelewa umuhimu wa hicho kitu, kwamba hakipatikani kwa furaha, kinapatikana kwa uchungu, kinapatikana kwa ustahimilivu mkubwa, kwa uvumilivu mkubwa, kwa vitu visivyoharibika, na si kwa fedha wala kwa dhahabu, hapana. Na kwa sababu hiyo tukishajua hivyo, kuna mateso kadha wa kadha ambayo hayana budi kutupata wakati tunapokuwa tunatafuta kile kitu au tunapokuwa tunakitarajia au si kwamba tutakuwa tunafanya kazi zetu ni kweli za mikono kuweza kutafuta fedha za kuweza kukimu mahitaji yetu tu ya kimwili kama kula na kuvaa, wakati tunakuwa na muda mwingi wa kuweza kukaa mbele za Bwana wakati tunakitafuta hicho kitu. Kama ambavyo tumeona kwamba hakuna mbadala wa wokovu, hakuna mbadala wa wokovu kwa namna iwayo yoyote ile. Hakuna mbadala, hakuna kwamba utafanya kitu ambacho kitakuwa mbadala wa wokovu. Hapana. Utakuta kwamba kutakuwa na kutengwa, kutakuwa na kudharauliwa, kutakuwa na kunenewa mabaya, kutakuwa na kuonekana muongo hata kama unasema kweli, kutakuwa na kama ambavyo tunaona baba yetu anavyopita, hata akisema ukweli anaonekana anasema uongo, lakini anajua kwamba kitu kile kinapatikana kwa maumivu makali, kwa ustahimilivu mkubwa sana, na kwa sababu hiyo hakati tamaa. Kwa sababu hiyo hakati tamaa, anavumilia, anastahimili yote, kama ambavyo tunasoma kwenye Wakorinto wa 13 habari za upendo wa Mungu. Tunasoma habari za upendo wa Mungu kwamba upendo huvumilia, hustahimili yote, huamini yote. Anakuwa anajitahidi hata anapokuwa katika kutufundisha, anapokuwa katika kutufundisha, anakuwa hata kama haoni matunda, lakini anakuta kwamba ndio watu walionao ambao anawashirikisha hicho kitu ambacho haina budi hicho kitu kiweze kutokeza. Hana jinsi, hata kama anaona kwamba hatuelewi, lakini anaona hapana, ngoja niendelee kuzungumza. Yamkini nikisema hivi, nikibadilisha hivi, wataweza kuelewa. Yamkini leo nikisema kwa namna hivi, wataweza kuelewa. Tunaona hakati tamaa, tunaona anafundisha kwa uchungu mkubwa, wakati mwingine kwa maumivu makali, anapotuona kwamba hatuelewi, hatuelewi kabisa, anapoona kwamba tuko mbali mno na huu wokovu, lakini hana jinsi, na kwa sababu hiyo atazidi kuvumilia, atazidi kustahimili, atazidi kuchuchumilia katika kutufundisha, hatimaye tufikie ile picha ambayo imekusudiwa na Mungu tupate kuifikia, akijua kwamba tukishafikia ile picha hakutakuwa na kutarajia tena, hakutakuwa na kustahimili tena, hakutakuwa na kuvumilia tena, bali hapo itakuwa ni vicheko, ni upendo wa Mungu tu. Tutakuwa tunacheka na kufurahi kwa sababu tumepata kile kitu tulichokuwa tukikichuchumilia, tulichokuwa tukikivumilia, tulichokuwa tukikitarajia. Na kwa sababu hiyo tutaweza kufanya kazi zetu za mikono, kuweza kupata mahitaji yetu ya muhimu, na sio kuangalia kwamba zile pesa na kuweka akili yetu kwenye pesa kwamba ndicho zitaweza kukizaa wokovu. Wokovu hauzaliwi kwa pesa wala hauzaliwi kwa dhahabu, bali kwa maumivu makali, kwa uchungu, kwa uchungu mkubwa. Na ndio maana unakuta kwamba hapo sasa ukisoma Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa. Hizi pesa zitatusaidia kufanya vitu ambavyo vitaenda kuzaa kile kitu kinachopatikana kwa uchungu, kwenda kuzaa vitu visivyoharibika. Uvumilivu ni kitu ambacho hakiharibiki, ustahimilivu ni kitu ambacho hakiharibiki, na uchungu ndio utakaoenda kuzaa vile vitu ambavyo hatimaye vitakuja kutufanya kuwa na furaha ya milele. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nasi. Amen.